Kitongoji cha Idugumbi. Nipo ofisi ya mtendaji wa kitongoji cha Idugumbi, kama unavyoona amefunga. Wakati huo tulishampa taarifa kwamba tunakuja kurudisha fomu za mgombea wetu. Kwa hiyo haya ndio yale tunayozungumza kwamba hawa watendaji wana lengo la kuharibu uchaguzi. Tumekuja kuchukua fomu, tumemwambia tunakuja kuzirudisha. Tumempigia simu, simu zilikuwa zinapatikana. Saa hizi simu hazipatikani na hapa pamefungwa. Kwa sisi kama Chadema tunachotaka kumwelekeza huyu mtendaji, asitake kutuharibia uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi huru na haki utakaofuata misingi yote ya kikanuni. Anafunga na maanisha nini? Na tusingempa taarifa lingekuwa kwamba ni swala la tumekuja kwa kumkurupusha. Lakini anatakiwa awepo muda wote kwenye hii ofisi ili sisi tunapokuja kuchukua fomu au kurejesha fomu tumkute kwenye ofisi. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza kwamba hawa watendaji wasitake kutuletea chokochoko. Siasa ni maisha, tunawekeza muda wetu, tunawekeza rasilimali fedha kuhakikisha tunapata wagombea, lakini pia tunawekeza rasilimali fedha kuja huku. Sisi ni viongozi ambao tunatoka kata, kuja huku ni gharama, lakini tunakuja ili kutimiza wajibu. Sasa sisi tunamwambia mtendaji, tumekuja ofisini umefunga kwa makusudi, kwa sababu ulikuwa unajua kwamba tunakuja na taarifa tulikupa na umezima simu zako. Tunachotaka kukuambia, hatutaki chokochoko, usituletee chokochoko. Tunarudia tena, masuala ya kupita bila kupingwa CCM hayapo. Mtendaji, fungua simu, tunahitaji uje ofisini.
Hiki ni kijiji, ofisi ya kijiji cha Mnyambe, kata ya Mnyambe, hapa Newala vijijini. Sasa hivi ni saa 7:13 mchana, lakini watendaji, kwa maana ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa eneo hili, amefunga ofisi na amekimbia, hayuko ofisini, amefunga ofisi na amekimbia ofisi hii. Mgombea wetu hapa wa serikali ya kijiji amekwisha kujaza fomu yake, ila hana fursa ya kurudisha fomu kwa sababu msimamizi huyu wa uchaguzi eneo hili amekimbia. Hali hii tumeiona katika jimbo la Newala mjini, na hali hii iko katika jimbo lote la Newala vijijini. Watendaji wamekimbia ofisi, hakuna namna ya kuweza kurudisha fomu. Jambo hili tunalaani, halikubaliki. Watendaji warudi ofisini, wagombea wa vyama vya upinzani wapate fursa ya kuchukua na kurudisha fomu.
Jina naitwa Kitori Godwin Lazaro, katibu mwenezi wa Chadema wilaya ya Rorya. Leo tuko katika mji mdogo wa Shirati, tuna mitaa mitano na hapa tulipo tumeleta fomu. Tulichukua fomu juzi na leo tumerejesha fomu. Sheria inasema kwamba inatakiwa msimamizi wa uchaguzi awepo ofisini kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Ila siku ya mwisho tarehe 1 anatakiwa kuwa ofisini hadi mwisho saa 10. Kwa hiyo leo tumefika ofisini hapa kurejesha fomu na mpaka sasa hivi tulipofika hapa msimamizi hayupo. Tunampigia simu tunaambiwa kwamba ameitwa wilayani kwenye kikao. Sasa sisi hatutatoka hapa hadi watakapokuja hapa na yeye kupokea fomu. Kwa hiyo hapa hatutoki, na tunachotaka, tunataka mkurugenzi amwagize afike hapa ili achukue fomu na tukabidhi fomu na sie tuondoke. Maana dalili tunazoona, tunaona dalili za hujuma. Kwa hiyo hatutakubali na hatuko tayari. Kwa hiyo mie ningependa kuwauliza wananchi kama mko tayari kukaa hapa hadi